Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye updates. Na kwenye updates leo hii bwana, tunapaa mpaka mitaa ya Chamazi, mitaa ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tutapaa mpaka viunga vya Young Africans, lakini bila kusahau tutaenda huko wanakopatikana klabu ya Wydad Athletic. Na kwa nini nimekutajia hizo sehemu tatu? Ni kwa sababu story ambayo tumekuandalia hii leo inahusu sehemu hizo tatu. Inamhusu kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans pamoja na timu ya taifa ya Burkina Faso, nikiwa namzungumzia STEPHANE AZIZ KI, lakini pia inamhusu kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans, nikiwa namzungumzia Feisal Salum Abdallah, lakini pia ambaye kwa sasa ni kiungo wa kimataifa wa Tanzania, lakini pia akiwa anaitumikia klabu ya Azam. Kama ushawahi kusikia bwana, kuna nyimbo ashawahi kuimba Roma, alisema nipeni maua yangu ningali bado niko hai. Na sasa alichokifanya STEPHANE AZIZ KI ni kuamua kumpa maua yake Feisal Salum Abdallah Feitoto akiwa bado hai, yani akiwa bado anaendelea kugipiga ngozi ya ng'ombe, ama unaweza kusema kuisukuma ile white, ama majina mengi ambayo mpira wa miguu umeweza kupewa. Nikinukuu kile ambacho amekizungumza STEPHANE AZIZ KI, anasema nikimwangalia mchezaji kama Feisal Salum huwa naamini kwamba hapa Tanzania kuna wachezaji wengi wazuri, lakini hawajatengenezewa mazingira mazuri, lakini wakitengenezwa vitapatikana vipaji vizuri sana. Anasema ukianza chini ya miaka 15 utapata wachezaji wazuri sana ambao watakuja kucheza Taifa Stars hapo baadaye. Lakini pia akaendelea kwa kusema unajua, ukimwangalia Feitoto unaona kwamba mbali na kipaji chake, lakini aliandaliwa vizuri kutoka chini, malezi ambayo hata mimi niliyapata. Unamuona namna anavyoweza kusogea na mpira na kuamua mambo hayo yote wanatakiwa kupewa watoto kuanzia chini ili wakikua waendelee na hayo mambo. Nikukumbushe tu, huyu anayezungumza hayo ni STEPHANE AZIZ KI ambaye inasemekana yeye ni moja kati ya talent kubwa ambazo zimewahi kuja hapa nchini Tanzania, lakini pia yeye makuzi yake ya soka, yani ameshawahi kupata makuzi ya soka huko nchini Hispania akiwa ndani ya club ya Rayo Vallecano, na ashawahi kuzitumikia timu za vijana huko, yani chini ya miaka 19. Yani anachokizungumza STEPHANE AZIZ KI anakijua na anakifahamu kwamba wachezaji wanatakiwa kupata misingi ya soka tangia wakiwa wadogo. Lakini pia nikukumbusha, ni watu ambao kuna muda walikuwa wanashindania nafasi moja ndani ya klabu ya Young Africans, na ikamlazimu pengine STEPHANE AZIZ KI kucheza pembeni ili Feisal Salum Abdallah aweze kucheza katika eneo la kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini pale ambapo waliondoka Feisal Salum Abdallah, ndo tukaanza kuona ule ufalme wa STEPHANE AZIZ KI ukaanza kutengenezwa ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini pamoja na hayo yote, STEPHANE AZIZ KI akasema bwana anampa maua yake Feisal Salum Abdallah Feitoto akiwa bado yuko hai, lakini pia akatoa mchongo ama akatoa namna ambavyo Tanzania inaweza kaja kufanya vizuri hapo baadaye kwa kufanya maandalizi ya vijana kuanzia chini. Sasa wewe pia natakiwa utuachie maoni yako hapo, unaichukuliaje hichi ambacho amekifanya STEPHANE AZIZ KI kwenda kwa Feisal Salum Abdallah, yani Feitoto? Lakini pia na mimi nataka nikupe mchongo kama ambavyo STEPHANE AZIZ KI ametupa mchongo sisi wa Tanzania kwamba kuna website moja tu ambayo ukifanya bashiri zako ni ukweli na uhakika. Yaani ukifanya bashiri yako ukifanikiwa kushinda tu, hutoishia kupata pesa peke yake, bali unaingia kushindania draw ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Wanangu wa mikeka, hii ndo sehemu yenu. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.